Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kufahamu vizuri kabisa ya kwamba dini yetu hii, dini tukufu, imetuhifadhia dharura tano katika maisha haya. Imetuhifadhia kwanza mafundisho ya dini yenyewe, imetuhifadhia akili, imetuhifadhia nafsi, imetuhifadhia heshima na imetuhifadhia mali. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu amemleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamsifu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakupeleka wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na vile vile amemsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wayuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, na anawahalalishia yaliokuwa mazuri na anawaharamishia yaliokuwa mabaya. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu ametukataza kuziingiza nafsi zetu katika maangamizo, na akatuambia kwenye kitabu chake, wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijiingize kwa nafsi zenu katika maangamizo. Na akatuharamishia kuziua, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na musiziue nafsi zenu, hakika Allah mtukufu kwenu amekuwa mwingi wa rehma. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira, na yule ambaye atayafanya hayo ya kudhidhuru nafsi na kuziua nafsi kwa dhulma na uadui, basi huyo tutamfikisha katika moto, na hilo kwa Allah mtukufu ni jambo jepesi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nimeyasema haya kwa sababu imetufikia clip ya video ya mmoja katika wanaonekana kwamba ni maduati wa Kiislamu akihimiza watu kutumia mchanganyiko maalumu wa dawa kupitia maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Amefafanua mwenyewe ya kwamba kiwango cha mkojo kiwe sawasawa na kiwango cha maziwa, kisha ichanganywe pamoja, kisha mchanganyo huo utakuwa ni dawa ya maradhi sugu kwa binadamu. Na akataja baadhi ya maradhi hayo, akataja saratan ambayo ni kensa, akataja kisukari, akataja maradhi ya moyo, akataja maradhi ya bawasiri, akataja maradhi ya ngozi, na hakumalizia hapo, bali alisema na maradhi mengine yote. Kisha ndugu yetu huyu akatilia mkazo usahihi wa mchanganyo wake huu wa dawa kwa viapo, na akasema kwamba yeye mwenyewe ameshajaribu, ameshakunywa Ndugu zangu Waislamu, tumsikilize mwenyewe jinsi gani anavyotuambia, halafu tutaelezea kuhusiana na suala hili biidhnillahi taala.
Namna maziwa ya ngamia na mkojo wake ikichanganywa inavyotibu maradhi sugu, maradhi ya kansa inatibiwa na maziwa ya ngamia na mkojo wake. Maradhi ya kisukari, diabetic, mtu yote ambaye ana maradhi ya kisukari, hii maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu kabisa na inarudisha sukari katika level yake ambayo inatakana. Mtu yote ambaye ana maradhi ya moyo inatibu kabisa, anapona. Mtu yote ambaye ana maradhi ya allergy ya ngozi, ana maradhi ya bawasili na maradhi mengine yote sugu, mwambie aende sehemu kuna ngamia, anywe maziwa ya ngamia iliyochanganywa na mkojo wake. Ile kiwango ambayo umetia ya maziwa ndio itakana utie kiwango ya mkojo. Sio chungu hivyo. Nafikiri wale ambao mshawahi kunywa, nafikiri kuna baadhi yetu wamekunywa hapa, eh? Hata mimi nishawahi kunywa. Sio chungu. Na wallahi ukinywa nusu saa ni nyingi, itakusafisha vizuri sana bila kukata tumbo. Kwanza ikiwa una matatizo ya tumbo itaondoa. Ndio unaona kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, mimi nikinywa maziwa ya ngamia tu hivi naharisha, kwa sababu tumbo yako ni chafu, na hii maziwa ikikutana na kitu kichafu lazima itoe. Ukinywa mara mbili mara tatu, tumbo yako itakuwa safi na hautoharisha tena. Sasa usiogope baada ya hapo. Hata mtu mfano akiwa ana allergy ya ngozi, unajua allergy ya ngozi haina dawa, inategemea chakula fulani unakula, labda unakula nyama, unakula samaki, inakuletea allergy ya ngozi. Usipokula inawacha. Umefahamu? Ukipaka ile dawa haitibu, lakini kila ukila ile chakula ile hasasia inaanza tena kukuwasha. Unachukua kama lita 5 hivi unaogea, alafu unaiacha kwenye mwili wako kama 1 hour hivi. Kaa naye nyumbani tu. Harufu yake si kwamba ni kali hivyo, wewe mwenyewe utafurahia. Wallahi haipiti wiki hiyo allergy yako itaisha, na utakula zile vitu ambavyo umekatazwa na utaendelea kula.
Kama ndugu zangu Waislamu, tumemsikia akitoa wasfu wa dawa ya mchanganyo wa maziwa ya ngamia na mkojo wake. Kama ndugu zangu Waislamu, matatizo sio katika maziwa. Maziwa ya ngamia ni halali na ni mazuri, na Allah mtukufu ameyataja kwenye kitabu chake. Lakini matatizo hapa ni huu mkojo. Mkojo inafahamika kwamba ni katika khabaith, inajulikana mkojo ni uchafu ambao unatokezea kwa kusafishwa damu kupitia mafigo, ni sawa katika mwili wa mwanadamu au wanyama. Kisha uchafu ule ndio unatoka kwa sababu hauna manufaa kwa mwili, ndivyo alivyojalia Allah mtukufu. Hapa hatuzungumzii uwezekano wa kuwa mkojo wa ngamia ni dawa kiakili, ni jambo la kufanyiwa uhakikisho, si jambo la kuvamia tu, kwa sababu kiasli, kimazoea, mkojo ni uchafu, mkojo ni najisi, mkojo una madhara katika mwili, ni sumu. Kwa maana hiyo, huu wasifu wake alioutaja ustadhi wetu huyu unahitajia kwanza kuhakikishwa na watafiti wa madawa. Kwa maana hiyo, kabla ya kutangaza kwanza, aupeleke katika maabara za watafiti wa madawa wahakikishe, je, hauna madhara katika mwili wa binadamu kimatibabu. Ikithibiti kwamba una madhara katika mwili wa mwanadamu, basi ni kujiepusha nao. Na tunafahamu sote kwamba ulimwengu tulionao sasa hivi umezongwa na matatizo haya ya maradhi ya kensa na maradhi ya moyo na maradhi ya kisukari.
na maradhi ya bawasiri na maradhi ya ngozi. Lau kwamba anaoyasema huyu ni kweli, basi watafiti wangalikuwa wameshathibitisha zamani na tayari tungalizikutia dawa zilizotengenezwa kupitia mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia katika maduka madawa zinauzwa, ikiwa ni kwa kunywa au kwa vidonge au mfano wake, au kwa njia ya sindano. Kwa maana hiyo, huu mchanganyo wake unahitaji kwenda katika maabara uhakikishwe na watafiti kwanza. Je, hauna madhara katika mwili wa binadamu? Pili, unahitajia kufanyiwa utafiti ambao unafanywa ili kuthibitishwa dawa kwamba kweli hii ni dawa. Kufanyiwa majaribio kwa wagonjwa kwa njia ya madaktari husika katika elimu ya matibabu. Na kwa sababu hayo hayapo, inaonekana kwamba si sahihi kutoka wewe ukanywa mkojo wa ngamia kwa madai kwamba ukiuchanganya na maziwa inakuwa ni dawa. Madai hewa, hayana utafiti wa kielimu wala hayana majaribio ya wahusika katika maabara za kiafya wala vitengo vya kiafya. Huko ni kujiangamiza nafsi yako. Leo hii nimeandika posti katika ukurasa wangu wa Facebook kuhusiana na maudhui hii. Mmoja katika walioeleza baada yangu akasema kuna mgonjwa alikuwa na maradhi ya saratani na alisikia habari hii, na kwa sababu madawa ya hospitali yalishindwa kuweza kumpa matarajio, aliona akahamie katika zizi la ngamia anywe maziwa yaliyochanganywa na mkojo kwa mujibu wa wasfu kama huu. Maskini mtu yule akapoteza maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu katupa akili na katuteremshia kitabu. Sio kila ambacho unakisikia kipite hivi hivi bila kukichunguza na kukiangalia. Kabla ya kuchukua hatua ya kwenda kunywa mkojo wa ngamia uliochanganywa na maziwa yake, kwanza mshauri daktari hospitali. Ikiwa wewe ni mgonjwa, kamshauri daktari hospitali, usikilize nini atakwambia. Akikwambia kwamba ni madhara katika afya yako, basi ukaenda ukinywa, wewe unahilikisha nafsi yako, unaangamiza nafsi yako, unamuasi Allah mtukufu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa nafsi zenu katika maangamizo. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na musiue nafsi zenu, hakika Allah mtukufu kwenu amekuwa mwingi wa rehma. Kwa hivyo, ewe mgonjwa uliyepata mtihani wa maradhi, ikiwa ni kisukari, ikiwa ni moyo, ikiwa ni kensa, ikiwa ni bawasiri, ikiwa ni maradhi mengine yoyote yale, usije ukahadaika na maelezo ya mtu kama huyu. Nenda hospitali, kaonane na madaktari, dawa ambazo watakusifia wao, basi hizo ndio dawa za kutumia. Na kabla ya kuingia katika chochote kile ukifanya dawa katika mwili wako, basi kwanza mshauri daktari wako upate maelekezo yake vizuri. Sisi hatukatai uwezo wa Allah mtukufu. Allah mtukufu ni mweza wa kujalia matibabu katika mkojo wa ngamia, au katika mkojo wa paka au katika mkojo wa mbwa au katika mkojo wa mnyama yote yule. Ni mweza wa hilo, lakini hilo litakuwa nje na kawaida ambayo ulimwengu huu umeumbwa. Kawaida mkojo ni sumu. Kwa maana hiyo, ikiwa kweli Allah mtukufu kajalia matibabu katika mkojo wa ngamia na utafiti wa kielimu umeifikia pahala pa mbali kabisa, acha maabara zihakikishe, tuachie madaktari wafafanue na watoe elimu yao katika swala hili. Huenda mtu akasema imekuja katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha Uraniyin kunywa maziwa ya ngamia wake na mikojo ya ngamia wake, kama ilivyo katika Sahih Bukhari. Tunaambia msijidanganye. Kwanza, riwaya ni madai, inawezekana ni sahihi, inawezekana si sahihi, lakini tukichukulia kwamba ni sahihi kweli, imethibiti hayo kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ilikuwa ni hali hasa ya Uraniyin, kwa sababu ile kulitangaza kwa watu wote, ni watu maalumu, na hilo inawezekana kwamba kapatiwa wahai, ni hali maalumu, na katika hilo kwa sababu alipoa itakuwa ni kuthibitisha muujiza wake, si jambo la ujumla jamala. Hakusema kunyweni maziwa ya ngamia umchanganye na mkojo itakuwa ni dawa kwenu enyi Waislamu. Ilikuwa ni suala mahsusi linawahusu watu hawa wa kabila la Uraniyin, na kuifahamika vizuri kabisa. Kwa hivyo, ewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa umepata mtihani wa magonjwa, subiria na muone daktari wako. Ufahamu kwamba Allah mtukufu anamfanyia mtihani mja wake akiwa katika hali ya afya, anamfanyia mtihani mja wake akiwa katika hali ya maradhi. Siku zote binadamu yupo katika kutahiniwa na kujaribiwa na Allah mtukufu. Kwa hivyo subiria katika aliyokufanyia mtihani Allah mtukufu, itakuwa ni kheri kwako, kama alivyotuongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ajaban li amri almu'min kullu lahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lah. Ajabu kwa jambo la mumin, yote kwake huwa ni kheri. Akifikwa na ya furaha hushukuru ikawa ni kheri kwake, na akifikwa na madhara husubiria ikawa ni kheri kwake. Na muombe Allah mtukufu akupatie afya. Natumia njia zilizokuwa sahihi kutoa sadaka. Toa sadaka ukitia nia kwamba Allah mtukufu ajalie sadaka yako iwe ni sababu ya kupata afya na kuondokewa na maradhi. Allah mtukufu ni mweza wa hayo. Lakini usende ukanywa mkojo wa mnyama kama ngamia au ng'ombe au mbuzi au mfano wake, kwa madai ya mtu kukaa akathibitisha madai yake kwa njia ya viapo. Mwambieni kwanza apeleke hayo anayoyadai kwamba ni matibabu na dawa katika maabara, zipate uthibitisho vizuri kupitia mamlaka husika zinazohusiana na kuthibitishwa kwa madawa yaliyokuwa salama kwa maisha ya binadamu.
Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili.